Ama halu lkhalaiqi, ama hali ya viumbe akina sisi, fahiya kama qala taala, watakuwa kama alivyowasema Allah mtukufu, wala yasalu hamimun hamima. Hapo binadamu baada ya kufufuliwa wakeshaona yale mabadiliko yaliyobadilishwa, vilivyokuja sasa ndo viko vya kudumu. Wanadamu wao kwa upande wao, Allah anasema wala yasalu hamimun hamima. Hamim ni rafiki wa karibu, munaefiana uchungu, lako lake, lake lako, shida na raha mko pamoja. Huyo ndo anaitwa hamim. Sasa siku hiyo baada ya kufufuliwa, hata kama mko jirani, we na rafiki yako, Allah anasema wala yasalu hamimun hamima, rafiki hatomuuliza rafiki yake, humtaki kabisa. Unaanza anza vipi manake kumtafuta rafiki yako? La yasalu hamimun hamima, hakuna rafiki atakayeuliza rafiki yangu yuko wapi, fulani ndo mtu wangu muhimu sana, leo hapa tubadilishane mawazo tuyajenge. Hakuna rafiki atakayemtafuta rafiki siku hiyo. Yaani maana yake la yasalu sadiqun sadiqahu, rafiki hatomuulizia rafiki yake yuko wapi. Wala karibun, wala mtu ndugu kwenye familia hatomuuliza karibahu, mtu wake wa familia, an sha'nihi, kuhusu jambo lake. Jamaa yangu, ndugu yangu, mambo yamenifika shingoni, naomba kidogo tushauriane. Sasa hapa inakuwaje? Humtafuti mtu wa kumshauri au kumtaka fikra. Kwa nini? Lishughli kula insanin binafsihi, kwa sababu kila binadamu anakuwa kashughulishwa na nafsi yake. Kila mtu anasema nafsi nafsi. Wadhalika lishiddati ma yahitu bihim, hii ni kwa sababu ya ukubwa wa mambo yaliyowazunguka. Kila mmoja ana mzigo wake, si saizi yake kabeba, hatakuwa na nafasi ya kufikiria mwenzake. Minal hauli, kutokana na vitisho, walfazai, na mfadhaiko wa siku hiyo. Lakini Allah anasema hata kama watu hawaulizani, hawatafutani, mtu haulizi wanangu wako wapi, wala mtoto hatosema baba yangu yuko wapi, wala mume hasemi mke wangu yu wapi, wala mke hasemi mume wangu yuko wapi. Siku hiyo baada ya kushakuamka, hali inakuwa ngumu, hatutafutani. Na kule kumuona mtu ambaye unamjua kwako unaona ni kesi, utamkimbia, kama tulivyosoma kwenye suratu Abasa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Hiyo siku mtu atamkimbia ndugu yake, sitaki nionane naye hapa, brother akiniona hapa atanifungulia kesi. Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia na mama yake na babake. Hapa akiniona father hapa atakuja kuanza madai, mimi mwenyewe yangu sijajua yakoje hapa. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe na wanawe, sio mwanawe, wanawe, hatotaka aonane nao. Hiyo siku ni ngumu, lakini kwa sababu ni siku ya adhabu, kuna wengine hapo wana aina ya adhabu zitakazowafika. Kuna adhabu za maisha ya barzakhi, wanakaa nazo kwa muda atakaotaka Allah. Sasa maisha ya barzakhi yamemalizika, watu weshafufuliwa, weshatoka makaburini. Kuna adhabu za maukifu. Kuna wengine hapo watapata adhabu za hapo kabla ya kuanza hisabu. Adhabu za hapo ni njaa, kiu, hofu ya kwamba mimi kesi yangu mbaya. We unakaa mahabusu tu hapo kiinua miguu, umepewa kesi ya mauaji na huna raha. Unatamani upate kamba ujitie kitanzi, lakini hawakupi fursa ya kujiua duniani. Seuze huko.
Unaamka na mwenyewe ushajua kesi zako mwenyewe, mambo yako ulokuwa nayo, unajua mimi hapa sitoki. Halafu utakuwa na nafasi ya kumtafuta mtu mwingine tena, na mambo yashakuzidi. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa makosa, wengine wataonjeshwa adhabu za mauqif kabla ya hisabu. Miongoni mwa hizo ni kufanyiwa lile jambo usilolitamani, adhabu za mauqif. Kuna jambo hulitamani, hutaki litokee. Kama hutaki litokee, ndo litatokea. Naona kama una deni la muda mrefu, mtu anakudai mpaka mnatishiana kufunguliana kesi ya madai, ukimuona unabadilisha njia. Sasa ikisadifu siku moja kule ulikokimbilia ndo yuko huyo hapo, uso kwa macho, unafanyaje sasa? Unatafuta sasa maneno ya kusema. Sasa siku ya Kiyama watu hawatotaka kuonana, lakini Allah anasema yubasarunahum, yubasarunahum, wataonanishwa. We unaelekea huku unamuona baba unamkimbia, unakwepa, ukifika huku mama huyo hapo, lo iso sasa. Na kama utafanikiwa kumkimbia na huyu, unamkuta yule kaka ambaye hutaki uonane naye. Kiasi usiwe na raha tu, ni adhabu ndogo ndogo. Yubasarunahum, wataonanishwa hata kama wanakimbiana. Yafiru almar'u min akhi, mtu anamkimbia ndugu yake, lakini Allah atakufanya uonane naye. Yubasarunahum maana yake wataonanishwa, watafanywa waonane. Yaraunahum wa yaarifunahum, wataonana na watajuana. Da, fulani huyo hapa sasa, nami nilimdhulumu huyo, nilimfanyia mambo sio mazuri. Sasa kesi yangu mimi mwenyewe ishanilemea, na huyu akaja akakumbusha na yale, si yani aniongezea kesi huyu. Mashaka huyu baba mimi sikumfanyia vyema duniani, sikumfanyia vyema. Kama hili halijaandikwa, akiniona leo atakumbusha huyu. Hichi ndo kinakufanya ukimbie. Kesi ulionayo mwenyewe ushaiona uzito wake, hutaki uongezewe tena madai madai, malalamiko. Kwa hiyo unakimbia, lakini unaowakimbia utaonanishwa nao. Yubasarunahum, wataonanishwa. Hata yara rajulu abahu, mpaka mtu anaweza akamkimbia lakini akamuona babake. Kukimbia kimbia yako huku unakokimbia unakuja kumfesi huyu hapo. Kama unalikimbia ili jambo litafanywa litokee. Wa akhahu, atakutana na ndugu yake. Umekimbia usimuone, lakini kule kukimbia kwako ndo kunatengenezeka mazingira ya kwamba umuone. Wa karabatuhu, na mtu wake wa karibu kwenye familia. Unakimbia usimuone, lakini kule kukimbia kwako yanajengeka mazingira ya kwamba umuone. Wa ashiratuhu, na mtu mwingine kwenye familia wa karibu. Karaba ni mtu kwenye nasabu, ashira yuko kwenye nasabu lakini kidogo kwa mbali. Fala yasalu hamimun hamima, rafiki hamuulizi rafiki. Yubasarunahum, lakini wataonanishwa. Fala yasaluhu wala yukallimuhu, hapo akionana na asiyetaka kumuona hamuulizi jambo wala hamsemeshi. Umemkimbia baba, lakini ikatokezea ukamuona. Ukishamuona we unakausha tu, huongei naye jambo wala humuulizi kitu. Bali yafiru minhu, lakini atatafuta upenyo amkimbie. Ulimkimbia kwa mbali kabla yeye haja kuona, inatokezea coincidence, munaonana. Ukishaonana naye unamkimbia tena, ukimkimbia unaenda kuonana na mwingine. Haya yanakuwa maisha ya tabu sana, kufanyiwa jambo ambalo hutaki litokee. Kakaulihi taala, hii ni kama kauli yake Allah alivyosema, yauma yafiru almar'u min akhihi, hiyo ni siku mtu atamkimbia ndugu yake, Wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake mzazi na baba yake mzazi. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe mpenzi na wanawe. Watu wako wa karibu duniani siku hiyo hutaki uonane nao kwa sababu ya ugumu wa hiyo siku. Sababu ni nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo kubwa limemzidi kimo, linamshughulisha, hataki aongezewe tena mengine. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, yubasarunahum, yani yaarifu ba'dhum ba'da, wataonanishwa na watajuana, watajuana wenyewe kwa wenyewe, huyu ni fulani, huyu nani yangu, huyu nani yangu. Wayataarafuna bainahum, tena wanakuwa wanafahamiana vizuri. Uliyemuona na yeye akikuona, mnafahamiana, mnajuana, ni ndugu, hamwezi kusahauliana. Thumma, kesha baada ya kuonana na wakafahamiana, yafiru ba'dhum min ba'dhi, watakuwa wanakimbiana. Yani wewe unamkimbia baba, kumbe na yeye anakukimbia na wewe hivyo hivyo. Si ushaambiwa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani. Yani ile kigugumizi kwamba wewe huna la kumwambia na yeye vile vile hana la kukuambia. Unatafuta fursa umtoroke na yeye anaitafuta vile vile. Sasa haya maisha gani yanakuwa? Kwa watu wabaya ndio inakuwa hivi, kwa watu wema hamna hiyo. Haya wenye mijikosa, hii ndo hali yao itakavyokuwa. Allah atustiri, tumalizie vizuri, atupe uwezo wa kutumia dakika zetu kwa faida ili tumalizie vizuri.